Do this or that.
Kwa kweli mimi binafsi sina chochote ninachokijutia, ila naweza nikasema kuna matukio ambayo yametokea yamekuwa ni really really heartbreaking. Kwa mfano, tunapokuwa tuna viongozi wetu tunaowapenda, tunaowaamini, kwa sababu kwenye siasa lazima kuwe kuna trust. Asikudanganye mtu, hamwezi mkafanya kazi ya siasa kama you don't trust each other. Lazima muaminiane, lazima mpendane, lazima mkubali kusaidiana, na lazima mkubali kama kiongozi mkuu kwamba ndani ya chama chako kuna watu wenye talanta na uwezo tofauti ambao wanaweza kwa pamoja tukijumuika tukaweka nguvu zetu pamoja. Sasa tunapokuwa tunakwenda mbele katika misingi kama hiyo, kuna forces za opposition. Opposition kwetu ni Chama cha Mapinduzi kwa maana ya serikali. Kuna forces kule zinazofanya kazi ya haramu ya kujaribu vile vile kuona kwamba malengo yetu sisi ya kisiasa hayafanikiwi. Na kwa bahati mbaya sana hawatumii mbinu ambazo ni za halali. Zitatungwa sheria, zitatumika bunge kukandamiza, kurubuni wabunge, kurubuni viongozi wa upinzani. Ili jambo bahati mbaya wanaliona kama linaumiza upinzani, lakini ukweli linaumiza nchi. Na siasa zetu haziwi progressive kwa sababu watu wetu wanafundishwa kuwa fortune hunters katika political field. Niruke hapa nikapate cheo, niruke hapa nikapate pesa, niruke hapa nikapewe ubunge. Ya issue kama ya wabunge wetu kuondoka, mimi ile jambo halinifurahishi. Wabunge wa Chadema wanaondoka kwenye chama badala ya kuendelea kujijenga na kuimarika, wanahama, alafu wakihama wanatoa umbea na hivi vitu ni heartbreaking, vinavunja sana moyo wa kusonga mbele, lakini at the same time vinakuwa vina inspire kwamba yani tulazimika kuwa even more determined kwenda mbele zaidi. Lakini laiti watu wetu vijana wetu wengi wasingekuwa hivyo, tungekuwa tuko mbali sana.
Asante. Sasa ulikuwa mbunge 2000 mpaka 2005, bunge la Pius Msekwa. Ukawa mbunge 2010 2015, bunge la Mama Anna Makinda, na ukawa mbunge 2015 hadi 2020, bunge la Job Yustino Ndugai. Kati ya hawa maspika watatu wa bunge ambao ulikuwa mbunge wao, if I may use the term, unawa compare namna gani? Unawalinganishaje?
Umemsahau mbunge spika mmoja ambaye sikuwa naye kwenye bunge rasmi, nilikuwa naye kwenye bunge la katiba, Mheshimiwa Sitta.
Nimesema hawa watatu kwa sababu walitumikia miaka mitano mitano.
Okay. Kwanza kabla sijawazungumza kwa kifupi sana wa maspika hawa, nieleze ufahamu wangu, uelewa wangu wa nini bunge liko supposed kufanya, ili nitakapoanza kuwachambua hawa kwa kifupi niweze kueleweka. Bunge ni taasisi muhimu kweli kwenye taifa lolote. Yaani tusidanganyane, kama hatuna bunge lenye meno ambalo linaweza likatunga sheria na kuisimamia serikali barabara, maendeleo ya taifa yako hatiani sana. Sasa Mzee Msekwa alikuwa ni scholar, as you would know, Mzee Msekwa is a scholar, ni msomi mzuri, mwandishi mzuri wa vitabu, anasoma, anaelewa. Alafu alikuwa highly mature. Utoto utoto, ujinga ujinga, upumbavu upumbavu, fitna fitna, majungu, mambo ya Kiswahili Swahili Mzee Msekwa alikuwa hana. Alikuwa ni principal, bado dominance ya Ccm ilikuwa ni kubwa sana, presence ya opposition kwenye bunge ilikuwa ni ndogo sana, lakini Msekwa hakuwa hata siku moja unaona kama mtu ambaye anajaribu kutesa upinzani hata kwa udogo wake ulivyokuwa. Nikija kwa Mama Makinda, Mama Makinda alikuwa very accommodative. Nice lady, brilliant lady. Anasikiliza pande zote. Of course bado anapuliza na anapendelea chama chake cha Mapinduzi, lakini in a civilized manner.
Kwa hiyo bunge likaa lina heshima. Bunge tuna wakati tunaweza tukaamua okay, hebu tuachane na mambo ya vyama, tusaidiane katika hiyo agenda. This is a national agenda. Let's work together kama Watanzania. Na nilikuwa kiongozi wa upinzani tukiwa na Mama Makinda na Job Ndugai alikuwa ni deputy governor, sorry, deputy speaker,
Speaker. Naibu Speaker.
naibu speaker, yes. Baadaye akawa speaker kamili wakati wa awamu ya kwanza ya utawala wa Rais Magufuli. Huyu mtu ningetamani nisimzungumze kwa sababu mbili.
Nimeuliza swali, how do you compare them?
Yes.
Walikuwa maspika wako.
Yes.
Nataka uzungumze.
Siwezi kumzungumza Ndugai kwa sababu simuoni uwezo ama nafasi yote ya kumpima na yeyote waliomtangulia. Kwa sababu kwanza ni speaker ambaye ameonyesha beyond any doubt kuwa na chuki zilizopitiliza binafsi kwangu, na huwa najiuliza sana, na mimi nishawahi kumpelekea hata message nikamwambia, Ndugai, nimekukosea nini? Why is it so personal? Kwa nini huwezi kuzungumza bungeni bila kumtaja Mbowe, kumtukana Mbowe, kumdhalilisha Mbowe, kusema uongo, kutumia platform yako ya bungeni because you know you are the only one there na hakuna mtu wa kukujibu? Ndugai, but I came to realize tuna speaker mwenye uwezo kidogo sana, ambaye katika nchi za watu wajanja au watu wenye akili duniani hafai kuwa hata mwenyekiti wa mtaa.
Wow.
Yaani Ndugai badala ya kumjadili na kumkompea, tujumuishe tukutambua tu kwamba tuna spika mwenye uwezo kidogo sana. Sipendi kutumia neno kubwa zaidi, nitaonekana namvunjia heshima spika wa bunge, lakini niseme tu uwezo wake ni kidogo mno,
Asante. Sasa. Sawa, asante, asante.
hafai hata kumjadili.
Na nashukuru tuna dakika 5 zimebaki.
Ndio.
Hii mada ya Freeman Mbowe ni kubwa sana, itabidi tuendelee siku nyingine, tutakutafutia muda zaidi. Lakini naomba nikuulize swali la mwisho, utumie hizi dakika 5 zilizobaki kulijibu. Katika safari yako ya kisiasa hii ndefu hii, kumekuwa na gharama sana. Umeingia katika gharama sana kwenye hizi siasa za upinzani. Hebu tueleze nini gharama ya kuwa kwenye upinzani na ya kuwa kiongozi wa chama cha upinzani katika Tanzania kwa uzoefu wako.
Gharama ni kubwa sana Lissu. Gharama ni kubwa kweli kweli kuliko hata watu wengi wanavyoweza kufikiria. Na kwanza gharama si tu kwenye upande wa fedha, hata kwenye upande wa quality ya maisha yako, kwenye quality ya maisha ya familia yako. Mimi familia yangu imekuwa the biggest victim wa harakati zangu za kisiasa. Watoto wangu usionane nao, mke wangu usionane naye, tunapishana sometimes airport. Yeah. Familia yangu kubwa, ukiacha ya Lilia na watoto wake, familia yangu kubwa, the Mbowe clan, they hardly see me kwa sababu niko kwenye siasa. Na wengine wenye ambao wako light hearted ananiambia, baba, why do you have to be in politics? Naambia no, this is a call. Kuwepo kwangu kwenye siasa sio utumishi. Huu ni wito ambao passion yangu iko pale. Nasukuma siasa na maumivu yake yote na gharama zote. Tumepata hasara ya kibiashara, tumepata hasara ya kimaisha, hata ndugu zangu wengine hawezi kupata kazi. Ukishaitwa Mbowe tu unaonekana kama ni mtu ambaye wewe ni outcasted, you know? Kwa hiyo nimepita kwenye gharama kubwa sana, wala siwezi kuipima kwa misingi ya fedha. Lissu, mimi mwaka 1993 tunafanya mkutano ili kuweza kufanya mkutano mkuu wa kwanza wa Chadema. Nilitoa cheki ya kukisaidia chama shilingi milioni 1 mwaka 1993. This is like 28 years ago. I could contribute 1 million shilling to Chadema wakati huo hatujapata hata mbunge mmoja, kwa cheki ya Azimio branch NBC Dar es Salaam. Nilikuwa na uwezo huo, my family ilikuwa na uwezo huo. Tunamshukuru Mungu kwa upande huo. Kwa hiyo tumekuwa tunachangia, na sio mimi tu, hata familia na ndugu zangu wengine wengi wamesacrifice a lot Kujaribu kukisaidia, na sio mimi vile vile, ninyi wote mmekichangia chama hiki. Leo chama hiki hakina ruzuku hata senti 5. We all contribute because we believe in our destiny. We believe in the cause that we are fighting.
Kwa maneno hayo, naomba tumalize ngwe hii ya Speaking Out with Tundu Lissu. Ndugu zangu, leo tulikuwa na Freeman Aikaeli Mbowe. Ametuambia kwa nini anaitwa Freeman, ametuambia historia ya maisha yake, familia yake na mapito yake katika siasa za Tanzania. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa muda mzuri wa masaa 2 ambao umewapa Watanzania. Umetufungulia dirisha tukachungulia kwa Mbowe ambaye tulikuwa hatumfahamu. Nakushukuru sana na nitakukaribisha siku nyingine tuendelee na Speaking Out with Tundu Lissu. Asante sana.
Asante, asante sana Tundu, asante Najma. Yeah, quality time. Great to have you guys.
Asante.
Asanteni sana.